Na mimi?
So umbwa. We ni umbwa tu.
Eh?
We ni umbwa tu.
Wow.
We ung'ang'ane.
Wow.
Kama ni depression ikuje, siogopi comedy.
Eh.
Why? So kama unataka nikuchome uniambie.
Haya, cheki. Eh, buda hii shati.
Hapa ndio tulianzia.
Hmm?
What's the difference between you and a pig?
Ah, Jasper.
Yes sir, yes sir.
Sasa nimeenda nikachukua kamera.
Eh. Uh-huh.
Nataka uelezee watu hiyo kitu yenyewe yenye umeniambia.
Unataka nikuambie everything?
Hebu ni show, nichapie master.
Nikuchapie kila kitu.
Ehe.
Haya sawa, grab your stool, sit down. My name is Jasper Murume.
Ehe.
You know me as a comedian.
Eh.
Stand-up comedy, Churchill Show, content creator, mashuhuri.
Mhm. Ndio. Eh. Mm.
But kuna kupotea potea hapa na pale.
Mhm.
Nimekuwa nikipotea potea hapa na pale.
Mm.
Unajua saa zingine you have to take a step back. Ujifikiririe.
Eh.
But of course mbogi yetu ya TikTok inajua mahali tunakuanga na mahali si upatana.
Kweli kweli. Eh.
So over the past few years mambo yangu imekuwa tu sawa, sitakudanganya.
Mm.
Ai, God amekuwa na mimi mbaya.
Okay.
Ah, design nyingine hata huwezi amini.
Niliona.
Hadi zile vitu zilikuwa zinanisumbua sumbua mimi ziliacha kunisumbua.
Eh. Okay.
So as we speak mi nilitoka Nairobi.
Walai.
Bro, unajua mimi nimeishi Nairobi kutoka 2010.
Eh.
So mimi nilitoka Nairobi bana. Nilitoka Nairobi, I had to leave that filthy place. Kwa sababu mimi napenda farming.
Eh.
Unaelewa?
Oh, tunajua ni mshamba.
No, it's nothing to do with. Unajua hiyo ndio nini mko nayo. Hamtaki kuinvest na vile wakulima wanakula doa hapa hivi nje.
Okay.
Farming is one of the best businesses right now in Kenya. Especially for young people kwa sababu inahitaji saa zingine ka physicality kidogo. When you're young you're strong.
Mm. Kama kuamka asubuhi.
Kama kuinua kajembe hivi saa zingine, unajua si kila wakati una haya msee.
Eh.
So kama uko young, think about farming seriously.
Mm.
Na si lazima ukuwe msee umetoka uko na background ya ushago ndio.
Mm.
Unaweza kuwa pia msee wa city.
Okay. Eh.
Uamue kutoka leo nataka kuingia hivyo Meru ama nataka kuingia Kimana or something. So one of the people wenye wameni-inspire sana ni Karuga.
Mm.
Siku unajua Karuga ule mwenye nili-interview kwa channel yangu, unaweza pata hiyo video hapa hivi.
Eh. Eh.
Huyu msee alikuwa journalist. Akaona hii journalism ni utoto. Acha niingie farming kwa sababu na feel ni kama napenda farming after amefanya mavideo kadhaa za hiyo journalism ya farming kidogo.
Mm.
Akarealize this iko kitu hapa. But for me, mi nimekuanga tu napenda farming apart from comedy.
Mm.
So ndio nikasema nikipata chance tu nipate kashamba fulani hivi, niekeleange tu vitu twangu tukuku hapa hivi na pale, kakitunguu hapa, kakarot hapa, tundania hapa.
Mm. Eh. Eh.
Unaelewa?
Eh.
Tusukuma, tu spinach. Mos mos, bila pressure.
Eh.
You sell what you can.
Eh.
And I feel like it's very good for my mental health also.
Okay.
Unaelewa?
Eh.
So farming ni kitu moja ina ni cool down sana kwa sababu mimi napenda ni njia moja ku keep my mind busy in a healthy way.
Mm. Eh.
Unaelewa?
Eh.
Pia nilifeel ni vizuri nihame kwa sababu place yenye nilikuwa naishi nilifeel for that money naweza pata place bigger kwa sababu I don't work in an office.
Mhm. Mm. Okay. Eh.
Unanipata?
Eh.
Mimi ni msanii. Mimi ni content creator.
Kweli. Eh.
So mbona tunafanya nini Nairobi? Unaelewa? If I can get a place outside Nairobi yenye iko na internet.
Mm.
Unaelewa?
Yeah.
So that I still do my things.
Mm.
Mambo yangu ya mtandao bado tunafanya.
Mm.
Kama ni meeting siku hizi tunaweza meet kwa online. Na pia anaweza kuja, si ati ni mbali hivyo.
Eh.
Unaelewa?
Yeah.
So na feel relieved na feel relaxed. Huku hivi kuna space, mtoi wangu ana grow place kuna space.
By the way, congrats. By the way, niliona familia ilishakuwa kubwa kidogo.
Bana jo, bana.
Eh? Blessing.
Bana you guys, siku hizi naitwa baba nani?
Eh.
Ithe Nturia.
Eh.
You guy, it's the best feeling ever.
Noma sana, noma.
So mimi sasa niko na watoto wawili, niko na kamoja kadogo ka recent na nakuanga kanisi kangu pia na kwangu ni katoi kangu.
Eh. Uh-huh. Okay. Na mimi?
So umbwa. We ni umbwa tu.
Eh?
We ni umbwa tu.
Wow.
We ung'ang'ane.
Wow. Si uliambiwa na mam tukiwa Nairobi.
We ung'ang'ane sana. Ai, hii mzungu wa last born, hata nimejam.
Tukiwa Nairobi, tukiwa Nairobi, tukiwa Nairobi, mi ni mtoto wako.
Hata nimekumbuka vitu mingi sana. Hata, toka hapa. Kwenda kabisa.
Mi ni nani?
Nyamba bro.
Mi ni mtoto wako.
Kwenda. Ma last born.
Wasi, hebu niambie story yako ya last born hapa hivi kwa comment section.
Kwanza nataka kurudi shule.
Haya. Nilipe fee.
Eh.
So wase, na hope mtakuja na mimi on this journey. Tutakuanga tu tunapiga mavideo za hii farm. Unaelewa? Sana sana ni farm, wacha na home. Juu farm nayo iko. Hata nitaonyesha around in a few.
Yeah, okay.
But for now kuna hii takataka yenye imekuwa ikiaccumulate hapa hivi. Tumekuwa tuki clear hizi mabushes.
Okay.
Tumechoma mataka ni uchafu mingi sana. But bado kuna zingine hapa hivi. So nataka kuchoma hii compost. Unajua ukifika tu uko na takataka mingi sana. So nataka kuichoma.
Okay.
Hapa hivi sasa unajua upepo inatoka hii pande. So ni vizuri niweke hizi zenye ni flame zinachomeka sana hizi matawi hii pande.
Eh. Eh.
Ndio moto ikichoma ikuje ichome hii pande.
Okay.
I don't like litter everywhere.
Yeah.
So now if you live somewhere and there is litter everywhere, huh? What's the difference between you and a pig? Are you an oink oink? No, you are not. Clean. Kamanda, hii bucket ni yako, kataa.
Hiyo bucket ni yangu.
Mbona inatoka muguka? Mbona inatoka jaba mtu wangu?
Kwa nini siri?
Inatoka jaba na maganda ya njugu.
First of all, uko na plan ya kulima vitu kama nini?
Ah, vitu za kulima ni mingi. Vitu za kulima ni mingi. Kwanza of course kabisa kuna sukuma ndio tusinunue. Spinach ndio tusinunue. Kuku ndio tusinunue. Kuna kitunguu ndio tusinunue, but hizi vitu zote so ni of course ndio tusinunue na pia ndio tumake do kutoka kwa hizo vitu.
Okay.
So vitunguu nini sijataja? Carrots, dania, unaona? Tutajaribu jaribu vitu kadhaa. Kuna hata mandizi ziko hapa hivi tutang'oa ng'oa tukipanda mo.
Na mtu anauliza hapa utapanda muguka.
Ah, sasa hapo unajua sasa huwezi panda muguka hapo hivi. Hii ni land yenyewe na muguka sio kitu unapanda alafu una nini haraka haraka.
Okay.
Unaelewa?
Na take long.
Yeah, hiyo ni take long. Hii ni land ya msee.
Okay.
Hapa si kwangu, sijabuy. Kuna tool fulani inaitangwa rake. Rake haiwezani na hii. Hii ni noma.
Eh?
Hii unaona hadi pale hell.
Eh.
Shetani anatumia hii.
Hiyo hiyo.
Pale hivyo kugeuza mheshimiwa nani nani oh nani.
Eh.
Ah, utatumia hii. Niliachana na drugs lakini bado lighter inakuanga.
Eh. Okay. Haya, cheki.
So kama unataka nikuchome uniambie.
Ai, ngoja ngoja ngoja. Jasper. Hiyo ni nguo gani nimeona hapo?
Eh?
Iko nguo fulani nimeona hapo hivyo. Hii ni nini hii? Hii. Hii sinakaa familia sana master. Who is this? Hebu nielezee kuhusu hii, kuhusu huyu.
Hii ni costume. Cheki vile kamera ruka mtu wangu. Unaona hapa?
Buda hii shati.
Hapa ndio tulianzia. Hapa sasa unaona pale katika Churchill Show.
Eh.
Mambo ikachemka.
Buda hii shati naikumbuka yani. Ulikuwaga na kikaratasi kia yellow.
Hii shati iko na hii shati inarudi nyuma kitambo sana. Hii shati ni ya kitambo sana. Oh, kama ukijua hii shati ni ya kitambo sana.
Sasa unataka kuichoma kama Mulamwah pia wewe?
Wacha nichome kwani? Si I'm done with it.
Ai, buda unajua.
Ushainiona hata saizi nikienda kupiga show kwani unadhani ushainiona nikivaa hii of late?
Lakini hii unafaa
Hii ilichapa, hii ni ya 2016, 2017, 2018.
we frame,
Hapana, ni frame nini?
we hang. Unajua hadi kuna mse labda na uki-auction anaweza buy.
Kuna mapicha. Hapana, usikuwe mzee wa ku hold on into things, holding on to things. Ati kuna mzee anaweza buy. Unadhani hapa ni majuu?
Ah.
Watu wa Kenya wanaweza kuchekelea.
Hiyo pia. We.
Hii pia. Hii nakumbuka nini ndio nilipiga nayo West Pokot.
Gangstalicious.
Sasa niangalia hapa kwa Kawonjora.
Eh.
Naweza pata nimeficha hapo title deed.
Eh?
Title deed, title deed not.
Eh.
Hiyo ni wakati umerukwa shamba.
Eh.
Title deed not. Haya, ni gani ile ingine? Nilikuwa na tatu hapa hivi.
Yaani unataka kuzichoma zombo tote? Ndio hiyo hapo.
Wapi?
Ndio hiyo hapo karibu na hii mtungi.
Ah. Hii ni legendary.
Eh?
Hii.
Eh.
Hii ni lumbu tuku. Okay, si ati nachoma hiyo na hiyo na hiyo nini.
Hatari.
Msiseme wewe amechoma, wewe niko na nguo zingine.
Eh.
Nitakuonyesha kwanza kitrouser kipya kenye nilishona.
Eh.
Niko na kingine. Ati mnadhani nimemaliza usanii juu sasa nafanya ukulima?
Eh.
Ai ai ai.
Lakini usichome walai.
Once a marine, always a marine.
Eh?
Unanisikia?
Eh.
Ai. Kama ni depression ikuje, siogopi comedy.
Eh.
Why? Umesema hizo manguo zimekuwa hurt feelings.
Mbaya. Ufikiri feel kitu zimechomeka? Eh. Wewe umechoma do. Wewe umechoma do walai. Ai, unataka kulia naona. Eh? Umesema hiyo you are done.
Acha ichomeke.
You are done with Nairobi.
Let go and let God. Lakini niko na nini? Niko na zingine. Sijachoma talent. Ni nguo tu.
Yeah. Eh, sawa.
Wewe imagine ingekuwa talent zinachomekanga.
Eh.
Ni manzi hujasikia bana jo.
Eh.
Ah, boy wetu si amechomekewa na nyumba bana.
Walai.
Wewe usikii mpaka savings zake zote huko hivyo, mpaka talent yake ilikuwa kwa nyumba buda.
Guy, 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 guy.
Usikii sahii Jonte hana talanta wewe.
Eh.
Nini ilifanyikia Khaligraph Jones? Manzi usikii ile keja yake mpya sasa.
Eh.
Venye ilishika moto jo. Hivyo hivyo ndivyo sasa maalbum zake zote. Talent yake pia ilikuwa huko.
Eh.
Ndio unaona jamaa siku hizi hata siku hizi ni makanga.
Hii area iko aje?
Huku ni kuform.
Mm?
Ah, this is a good place.
Mm.
You see now, advantages like kuna hiyo peace.
Mm. Uh-huh.
Unaelewa? Hakuna kelele.
Eh.
Pale Nairobi tulikuwa na majirani wanatusumbua, wasumbufu. Unajua ile mtoto anajaribu kulala halali.
Mm.
Mimi mwenyewe nikitoka kazi nataka hata nisikuje kwanza nilale kwa ofisi.
Eh.
Eh. So huku hivi kumetulia. Yaani hiyo ndio number one.
Mm.
Kuko na silence.
Mm.
Like asubuhi kitu inakuamsha ni mandege. Si unazisikia ndizo hizo?
Mm.
Bas. Ujibu. Asubuhi mapema.
Eh.
Yaani hiyo ndio kitu inakuamsha.
Eh.
Eh?
Eh.
Yaani mimi hiyo ni kitu, yani hiyo ni kitu naweza nunua na do yoyote.
Eh.
Unaelewa?
Mm.
Mimi sipendi makelele.
Mm.
Eh. Namba 2 kuna space. Unaelewa? Like mnaweza toka nje mchome nyama.
Mm. Eh.
Unaweza ambia maboi wakuje mchome nyama usiku mzima.
Eh.
Mkichana hapo hivyo nje hapa kwa nyasi.
Eh.
Unaelewa? So hiyo space ni ya muhimu sana.
Mm.
Eh, kitu kama kuni. Si ati sasa hii tunachemsha githeri sisi wenyewe na kuni hapo nyuma ya kitchen.
Eh. Eh.
Unaelewa? Hapo nje.
Ala.
Naenda nanunua kuni za 300 najaza probox yangu.
Eh.
Unanielewa?
Kwanza ile chai ya moshi.
Chai iko hapa. Tupikangi chai hapo. Ni kuchemsha magitheri, kuchemsha mamaji.
Eh.
Unajua saa zingine kuna mamaji zinahitajika, kuchemsha bones.
Eh.
Unaona?
Eh.
Vitu mingi. Kama ni ndoma mnachemshia hapo hivyo.
Eh.
Eh, kuna kuni.
Okay.
Unanipata?
Eh.
Maziwa inaletwa hadi kwa gate, mtu wangu, maziwa inanuka hadi ng'ombe. Maziwa unaweza yani ikifika lazima kwanza unaisieve ndio utoe faa ya ng'ombe.
Eh. Mm. Eh. Sasa hujafika avocado.
Avocado, wai, wai, wai. Avocado huku ni cheap.
Eh?
Avocado kubwa 20 bob. Unajua place nilikuwa kuna siku mimi nishaiuziwa avocado hata si kubwa. Kuna season niliuziwa 80 bob.
Eh.
Nikamwambia kaa nazo, sikuli avocado tena.
80.
Kutoka leo sikuli avocado Nairobi. 80 bob.
Eh.
Papai ya mtoi 200 ati Nairobi.
Eh.
Paipai 200 na ni avocado hata si kubwa, paipai sio kubwa.
Eh.
Mimi najua paipai kubwa.
Eh. Sawa basi, usijam.
Ah, hata nimejam sasa.
Usikasirike.
Hata nimejam.
Eh?
Vitu ni cheap kiasi. Unaona? Like, much cheaper, more peaceful, more space, more freedom.
Okay.
Yeah. Na ndia nursery.
Okay.
Eh.
Leo ni siku ya nursery.
Eh, naunda ka nursery.
Okay.
Hii nataka kaugali, kaugali.
Eh?
Hello. Kuna kitu iko hiyo kitchen? Akaniambia tulia.
Eh.